Bismillahir Rahmanir Rahim. Walau annana nazzalna ilayhimul malaikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alayhim kulla shay'in qubula ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktharahum yajhalun. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatina al-insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. Walitasgha ilayhi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah waliyardawhu waliyaqtarifu ma hum muqtarifun. Leo tunaondokea kwenye aya 111. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walau annana nazzalna ilayhimul malaika, lau kama watu hawa tungewateremshia malaika, wakaja malaika kutoka mbinguni kuja kuhubiria watu duniani. Wakallamahumul mauta, na tukawafufua watu waliokwisha kufa waje duniani waseme nao walio hai. Hata ungefanywa na muujiza huo pia. Wahasharna alaihim kulla shay'in qubula, na tuwakusanyie kila kitu mbele yao katika vitu ambavyo si vya kawaida. Waambiwe watu taarifa za dunia yao na akhera yao. Makanu liuminu, wasingeamini. Wale wakukufuru wangebaki kuwa makafiri hivyo hivyo, hata wakiona muujiza gani wasingeamini. Illa an yasha Allah, labda wakuamini wale aliotaka Allah waamini, lakini wakukufuru wangebaki makafiri vivyo hivyo. Walakina aktharahum yajhalun, lakini watu wengi hawafahamu uhalisia ukweli ulivyo. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, kama hivyo unavyoona Muhammad, upinzani mkubwa umetumwa kwa watu wafikishie jambo lenye manufaa yao wenyewe, kheri yao wenyewe, wanakupinga. Tena hawakupingi kwa amani, wameandaa na wamejipanga kivita, hawakubaliani na taarifa hizo. Kwa hiyo anaambiwa Mtume, huu ndo utaratibu. Hata huko mwanzo watu waliopelekewa mitume walikuwa wabishi hivi hivi, mitume walipata upinzani hivi hivi. Kwa hiyo wakadhalika, kama hivi unavyoona upinzani ulioko mbele yako, ja'alna likulli nabiyyin aduwa, kila nabii tumemjalia kuwa ana maadui, hapendwi na watu wote, hakubaliwi na watu wote. Wako wanaomkubali, lakini kuna na wako wanaompinga. Kwa hiyo kama unavyoona wewe una maadui, mitume wote niliowatuma nilijalia wakawa wana maadui. Na maadui wa mitume shayatin al-insi wal jinni, ni mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Kiumbe akishakuwa shaitani huwa ni adui wa haki, hata kama inatoka kwa Rahmani, yeye anapingana nayo tu. Hawa mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini, yuhi ba'duhum ila ba'd, wanaelekezana, wanapeana maagizo, ndio wahi wenyewe kwa wenyewe. Mashaitani wa kibinadamu wanawatuma mashaitani wa kijini, ama mashaitani wa kijini wanawatuma mashaitani wa kibinadamu. Wanabadilishana mbinu, fikra, uwezo, wanafanya ya kunogesha dunia yao. Maagizo wanayopeana zukhrufal qawli ghurura, huwa maneno yaliyopambwa pambwa ambayo ni ya uongo. Unapambiwa mtu wa haki wa kheri, ukaambiwa adui.
Lakini yanatengenezwa maelezo ya kukukinaisha huyu ni adui kweli, mbaya, hafai. Maneno yanapambwa mpaka unayakubali. Mashaitani ndo wanafanya hivyo. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako Muhammad, ma faaluhu, viumbe wake wasingefanya hivyo. Angewaandaa wakawa wamenyooka, watiifu, wanafahamu, wasingefanya makosa. Fadharhum wama yaftarun, kwa sababu Mola wako hakutaka kuwalazimisha kuamini, basi waache na uzushi wao wanaouzua. Fadharhum, waache, wama yaftarun, na wanayoyazua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walau annana nazzalna ilayhimul malaika wa kallamahumul mauta. Yani mtu akishaamua kuwa kafiri ni kafiri, huna la kumfanya. Na inawezekana wewe kwa akili yako ukaona hajafahamu sasa hivi, lakini anaweza akafahamu baadaye, ukamtarajia kheri. Lakini wako watu ambao mtume kamwambia, wako watu ambao Allah kamwambia mtume wake, hawa hata ukafanya nini hawatoamini, hawa ni wakukufuru na hatima yao ni moto. Hadha bayanun likadhibi almushrikina, maneno haya yanatubainishia uongo wa washirikina. Uongo gani? Walikuwa wajanja, wana play trick, wana lugha za mitego mitego. Yani hata huyu mtume walikuwa wanamsumbua, fanya basi wakati tuongee, tukiridhishwa na hoja zako tutaamini, kwa nini tusiamini? Sasa maneno haya yanakupa moyo, unatenga wakati, unaacha mambo mengine muhimu. Anasema hawa nikipata angalau dakika 20 za kuongea nao, tukabadilishana mawili matatu, wanaweza wakanielewa, na wakaelewa hawa wataelewa wafuasi wao wote, kwa sababu wafuasi wanakwenda kwa amri za wakubwa wao. Walikuwa wana njama njama kama hizi, ishara ishara, lakini ni vitu vya kuwana kumcheza shere mtume, kumhadaa mtume. Kwa hiyo Allah ametoa maneno kwenye lugha hii kuwabainishia watu hali ya washirikina. Hadha bayanun, maneno haya ni ubainisho, uthibitisho, likadhibi almushrikina, wa uongo wa washirikina. Hata wakaja lugha nzuri, elewa hawa ni waongo, hicho wanachoongea hawamaanishi hivyo. Wanaongopa kwenye nini? Fi imanihim alfajira, wanasema uongo kuwa tutaamini, hatuja kufahamu tu, hatuja kuelewa tu, ukitufahamisha vizuri tutafahamu, tutakuamini. Kwa hiyo wanasema uongo kumtamanisha mtume imani. Hawakuwa wa kweli kwenye hilo. Hina aqsamu, pale walipoapa yamini, la in jaathum ayatun la yu'minunna biha, wameapa yamini kama watakinaishwa kwa ishara, muujiza, kama kwenye aya tuliyopita jana, wataamini. Mpaka sasa hivi unasema, lakini hatujakufahamu bado. Tukikinaishwa kwa hoja, kwa nini tusiamini? Tutaamini. Kwa hiyo Allah ndo alimwambia mtume wake kama jana tulivyopita kwenye aya ya mwisho tuliomalizia kwamba hawa watu ni waongo, si wa kweli kwenye wanayoyasema. Nasema wala tasubu alladhina yad'una min duni llahi, msiwatukane hawa wanaoabudia vingine visivyokuwa Allah. Fayasubu llaha adwan bighairi ilmi, mkifanya hivyo na wao watamtukana Allah kwa uadui wao, watasema mambo na watafanya mambo bila ya kujua uzito wanayoyafanya kwa sasa. Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum, Hivi ndo dasturi, kila umma wenye jambo lao huwa tunawapambia lile jambo lao, wenyewe wanaliona zuri muhimu, watalitetea hilo maisha yote watakayoishi. Hii haki wanayoelekezwa hawakubaliani nayo tena. Basi watu hawa, zayyana likulli ummatin amalahum, kila umma tumeupambia amali zao. Thumma ila rabbihim marji'uhum, wakishamaliza starehe zao na amali zao walizopambiwa, wakiondoka hapa kwa Mola wao ndiyo marejeo yao. Fayunabbiuhum bima kanu ya'malun, wakirudi kwa Mola wao watakwenda kuwapa taarifa kamili ya kile walichotetea duniani, kile walichofanya duniani. Kaishi na mila ya wazazi wake, katetea mila ya wazazi wake. Si vibaya kuwafuata wazazi, lakini unawafuata kwenye lipi? Wazazi wamepotea na wewe upotee kwa sababu wazazi wako walikuwa huku. Kwa hiyo watakwenda kupewa ufafanuzi huko watakaporudi kwamba mliwaiga wazazi wenu, lakini wazazi wenu hawakupatia na nyinyi hamkupatia, mmepotea pamoja nao. Wa aqsamu billahi, na wameapa. Ndio hiyo tunayokwenda leo sasa. Wameapa viongozi wa washirikina kwa jina la Allah, jahda aimanihim, wameapa imani, yamini nzito, upeo wa kuapa. Wakasema la in jaathum ayatun la yu'minunna biha, kama watakinaishwa kwa hoja, wakiletewa muujiza wataamini maelezo ya Qur'an na watamuamini mtume aliyepewa hiyo Qur'an. Qul, sema ewe mtume uambie, innamal ayatu inda Allah. Kwanza suala la miujiza sio langu, Allah akitaka ndo analeta miujiza. Wama yushairukum annaha idha jaat la yu'minun, na nyinyi waumini, kitu gani kinaweza kukutambulisheni kwamba hawa watu hawaamini hata ukija muujiza? Yani mnaona kama tunawachukia, lakini hawa hawaamini hata wakiona muujiza gani. Wanuqallibu afidatahum wa absarahum, tunazigeuza nyoyo zao na macho yao, zinageuzwa kuelekeza kwenye kile wanachokitamani, kile wanachokipenda, favorite interest yao, wanaelekezwa kule walikoelekea wenyewe. Kama lam yu'minu bihi awwala marra, kama ambavyo tangu mwanzo hawakuiamini Qur'ani, wataendelea kutokuiamini hivyo hivyo. Wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, si tunawaacha kwenye upotovu wao, wanamalizia huko. Kwa hiyo aya inayofuata leo Allah anasema hivyo, walau annana nazzalna ilayhimul malaika, si wamedai muujiza, si wamesema ukija wataamini, na wameapa. Hawa si wa kweli, hata wakiapa, hata wakiapa hawa si wa kweli. Walau annana nazzalna ilayhimul malaika, hata kama tutawateremshia malaika, wakallamahumul mauta, na tuwafufulie watu waliokushafika akhera, maiti waje waseme nao, jamani, sie tuliyakoroga, sikilizeni mnayoambiwa, sisi tuko kwenye hali ngumu. Pia hawatowaamini maiti, watasema tumefanyiwa uchawi, tunafanyiwa kiini macho. Hadha bayanu likadhibi almushrikina fi imanihim alfajira hina aqsamu. Aya hii ni ubainisho unaotutambulisha sisi imani ya uongo ya washirikina, yamini ya uongo ya washirikina, hina aqsamu, pale walipoapa, la in jaatuhum ayatun la yu'minuna biha, wamesema wakiletewa muujiza wataamini. Si wa kweli, hata wakiletewa muujiza hawatoamini. Kwenye aya ya 10 ya sura ya 15 Allah amesema walau fatahna alaihim baba mina samai, hawa hata tungeliwafungulia mlango wa mbinguni, Yani watoke ardhini, wakifika mbingu ya kwanza, mlango wa geti la kupandia juu liwazi, wapande. Fadhallu fihi yarujun, tuwaachie access ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi mbinguni kwenyewe. Laqalu, wakishafika hapa kwenye maeneo yao wangelisema innama sukirat absaruna, macho yetu yamefanyiwa zugi, yani tumerogwa, tunaonyeshwa kama tumeenda mbinguni hivi. Watasema hivyo, bal nahnu qaumun mashhurun, sisi tumerogwa, tumefanyiwa sihiri, si tuwapeleke mbinguni wakaone maajabu ya mbinguni, na hao malaika watawakuta huko. Wakifika hapa kwenye ulimwengu wao na watu wao watasema sukirat absaruna, macho yetu yamefanyiwa zugi, tumezugwa. Bal nahnu qaumun mashhurun, lakini sisi ni watu tuliofanyiwa sihiri. Wanatuektia kama wanatupeleka juu mbinguni, halafu tunaona vitu vya ajabu ajabu kama katuni katuni, lakini tukisharudi hapa tuko sawa. Hii ndo hali yao. Wal maana, na maana ya aya hii Allah anavyosema, walau annana, na lau kama sisi, yani lau yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lam naqtasir ala itai maqtarahuhu min ayatin wahidatin, hata kama sisi tusingelitosheka, tusingelifupika na kuwaletea muujiza mmoja walioomba wao, tungewafanyia miujiza mingine baada ya huo mingi tu, minal ayati, miongoni mwa miujiza tunaoweza kufanya. Bal nazzalna ilaihimul malaika, bali hata kama tungeliwateremshia malaika. Wa ahyaina lahumul mauta, na kama tungeliwafufulia jamaa zao waliokwisha kufa zamani wakaja, fakallamuhum, wakasema nao ndugu zao, wa akhbaruhum bisidqi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, halafu wakampa habari ya ukweli wa utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ktarahu, kama walivyodai wenyewe miujiza. Tungewapa muujiza waliodai, halafu tukawapa na nyongeza kwa kuwafanyia mengine makubwa kuliko hilo walilodai, wathibitishiwe kwamba Muhammad ni mtume kweli, muaminini jamani. Ma kanu liyuminu illa an yasha Allah, hata wangefanyiwa lolote watu hawa wasingekuwa ni wenye kuamini, labda kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah amesema hapa duniani hamlazimishi mtu, wa kulil haqqu min rabbikum, wewe mtume waambie jamaa zako, nilichokufikishieni ni haki kutoka kwa Mola wenu, sio utani, ni jambo la kweli, lakini nyinyi mko huru na mna khiari zenu. Faman shaa falyu'min, anayetaka na aamini kwa salama yake mwenyewe. Waman shaa falyakfur, na anayetaka na akufuru kwa starehe yake mwenyewe ya dunia. Mwingine anaona kweli kuna mambo baada ya dunia hii, anajipanga, anajitayarisha. Mwingine anaona mambo ndo haya haya ya duniani tu, anastarehe na dunia yake. Lakini kuna matokeo kila upande wa atakavyoamua mtu. Inna atadna lidhalimina nara, watakaodhulumu nafsi zao tumewaandalia moto, na watakaoamini wakatenda vyema wameandaliwa pepo. Kwa sababu nyinyi ni watahiniwa, mnapimwa nani atafahamu afanye vizuri, nani hatoelewa aharibu. Matokeo mtayakuta huko mbele. Kwa hiyo anayeamua kwenda kwenye shari, hakuna nguvu itakayotumika kumrejesha, ataelekea kwenye shari yake. Na anayeamua kwenda kwenye kheri, hakuna nguvu itakayotumika kumzuia, ndo kaamua anaenda. Ukiamua kufanya kheri ni kwa faida yako mwenyewe, Na ukiamua kufanya shari, hasara utaiona mwenyewe. Hapa wewe sasa hivi duniani uko huru na una khiari ya kuchagua utakalo. Mayushaqiqi rasula, pia Allah amesema nimetuma mjumbe wangu kwenu, atakayepingana naye. Mjumbe kaelekeza huku, wewe hukuridhika, ukampinga, ukahitilafiana naye, hukufata ya mtume ukafata yako au ya wazee wako. Anayepingana na mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya uongofu kushakumbainikia, keshaambiwa linalotakiwa ni hili, na yeye kafahamu, nimeambiwa linalotakiwa hili, lakini mimi sikulipenda, silifati. Wayatabi ghaira sabili almu'minin, kwenye maisha yake akapita njia sio wanayopita waumini, akapita njia ya wanaopita wapinzani makafiri. Lakini uongofu ushambainikia, ukweli keshaambiwa, ujumbe keshafikishiwa, hakupenda tu akasema huku sikupenda, nafuata huku. Allah anasema nuwallihi man tawalla, ma tawalla, ninamwacha aelekee alikopenda mwenyewe, simlazimishi. Kwa hiyo na hawa nao wamechagua, wameona maisha ni ya dunia yao, kwa hiyo waache na dunia yao mpaka itakapowaishia. Wasikudanganye, sisi tukiletewa muujiza tutakubali, tutafahamu. Hawa sio wa kweli, wameamua kuelemea dunia, wacha waelemee kwenye dunia yao na maendeleo yake. Muda ukisha, hawatopewa muda wa nyongeza. Yale maendeleo yote waliojikusanyia wanayawacha hapa hapa, wanakwenda kwenye ukweli, wakakute walichokitanguliza. Kwa hiyo anaambiwa tu Mtume, kuna watu wa aina hiyo, hata wakaongea maneno mazuri, lugha ya kuvutia, si wa kweli, hawana miadi. Hata wakiapa usiwaamini, watakuwa tofauti tu. Walau annana nazzalna ilaihimul malaika, hata kama sisi tutawateremshia malaika kutoka mbinguni, wakallamahumul mauta, tuwafufulie na jamaa zao waliokufa waje waseme nao, wahasharna alaihim kulla shay'in qubula, halafu tuwakusanyie kila kitu cha ajabu ajabu tuwawekee mbele yao cha kuwasaidia waamini uwezo wa Allah. Yani wajama'na lahum kulla shay'in min alkhalaiqi ayanan, hata kama tutawachagulia njia ya kuwaonyesha viumbe wengine ambao hawajawazoea, tuwawekee mbele ya macho yao viumbe hao nao waongee wa mushahada, tena wawe wanaonekanwa hasa. Bado hata tukawafanyia mambo hayo watasema wamezugwa, wamerogwa. Makanu liuminu, hawatakuwa wenye kuamini. Msimamo wao waliojichagulia ndo huo huo, wanalinda hadhi zao za dunia, vyeo vyao, mali zao, ukubwa wao, hawataki kusikia chengine chochote ila yasha Allah, labda kama ni kuamini atake Allah. Na Allah keshasema walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako Muhammad, la amana man fil ardi kulluhum jamia, watu wote duniani wangeamini. Maana angewalazimisha, na yeye ndo muumba, angewatengeneza kwa namna ambayo hawawezi kuasi, lakini hakuwatengeneza hivyo, hakuwaumba hivyo, kawawacha huru, wana akili zao timamu, wanayo right ya kupanga na kuchagua, wamejichagulia dunia. Kwa hiyo waache na chaguo lao. Lau atainahum hadhihi alayati, kama tungewafanyia miujiza kama hii mikubwa mikubwa hii, allati iktarahuha, ambayo wenyewe wameidai, halafu pamoja na hiyo walioidai, wa kulla ayatin, tukawaletea na miujiza mingine mbalimbali, lam yu'minu, wasingeamini. Hawa wakukufuru hawa wasingeamini, ila ayasha Allah, labda kwa kutaka Allah. Angetaka kuwaseti kivingine wangeamini. Walgharadu, na makusudio ya aya hii, at-ta'yisu min imanihim, Ni kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akate tamaa na baadhi ya watu wake kuamini, hata kama anawapenda namna gani, kama alivyoambiwa pia katika aya nyingine, innaka la tahdi man ahbabta, Muhammad, usijisumbue, huwezi kuwaongoa unaowapenda wewe, kwamba kila unayempenda, huyu ndugu yangu, huyu mzee wangu, huyu jamaa yangu, huyu rafiki yangu, kila unayempenda unapenda awe na wewe, haiwezekani. Innaka, hakika weye, la tahdi man ahbabta, huwezi kumuongoa kila unayempenda. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini hidaya Allah humpa anayetaka, yule anayestahiki ndo anayepewa. Wallahu a'lamu bil muhtadin, na Allah ndo anayewajua wa kuongoka ni wepi. Allah anawajua katika viumbe wake wepi wameandalika kuupokea uongofu, kama anavyowajua ni wepi katika viumbe wake ambao wameandalika kuukataa uongofu. Kwa hiyo hawa unaoambiwa wanaukataa uongofu, hata ukajitahidi vipi hawaamini. Hata wakafanyiwa muujiza gani kama wanavyokudanganya, hawatoamini. Ni kukata tamaa kwamba kuna watu hata kama unawapenda hawawezi kuwa pamoja na wewe kwenye imani. Walakinna aktharahum yajhalun, wengi katika watu wa aina hii wamejingikiwa na kufahamu kweli iko wapi, manufaa yako wapi, hawafahamu. Kwa hiyo hawa hakuna cha kuwafanya wakafahamu, madamu wako katika mazingira ya kutokufahamu, hawafahamu. Mtu anaona maisha kwake yeye ni kuwa na mali japo ya wizi, ataiba ili mradi yeye awe tajiri tu, hobi yake awe tajiri, basi atakuwa tajiri. Halafu muda ukisha, ule utajiri anauacha hapa hapa, anakwenda na maovu yake yaliyochangiwa na utajiri aliokuwa nao. Ulimpenda, ulimtakia kheri, lakini yeye kheri hakuitaka. Kwa hiyo wengi katika watu ni wajinga, hawafahamu manufaa yako wapi. Hata wakielekezwa kwenye manufaa hawaendi. Walakina akthara haulai almushrikin, maana walakina aktharahum yajhalun, walakina lakini aktharu haulai, wengi katika hawa almushrikina washirikina, yajhaluna dhalika, wamejingikiwa na kufahamu ukweli, hawafahamu ukweli uko wapi, haki iko wapi. Kwa hiyo wao wanaona kilicho haki ni kile wanachokitamani wenyewe. Kwa hiyo mtu akiamua yeye ni kuwa ni maisha ni siasa, anakufa na siasa yake tu. Akiamua maisha ni dhulma, atadhulumu mpaka dakika yake ya mwisho, anaondoka dhalim. Mawaidha yote yatakwisha kusemeshwa mtu huyu, hafahamu kile alichojichagulia ndo atakachoenda nacho. Qala Tabariyu, amesema mwanawachuoni Tabari, yajhaluna anna al-amra bimashiati llah, wamejingikiwa watu na kujua kwamba mambo yote katika ulimwengu huu yanafanyika kwa matakwa ya Allah, anavyotaka Allah ndivyo inavyokuwa. Hawafahamu hivyo. Yahsabuna anna al-imana ilaihim wal-kufru biaidihim, watu wanadhania kwamba wao ni waumini tayari na ukafiri uko katika dhamana yao, wanausarifu wanavyotaka. Mata shau amanu, siku yoyote watakapoamua ukafiri tunauacha, wanauacha, wanaamini. As simple as ABC. Anasema ustazi, we nenda tu, bado mimi nikianza hiyo swala hiyo, hey, utanikimbia we mwenyewe, yaani mimi ninakuacha mbali. Huyo ndo kidogo ustazi. Sasa hivi sijaamua kuswali bado, lakini nikija nikishika swala mimi we nakupita. Hivi ndo alivyo moyoni mwake, anafanya anayoyafanya mbalimbali ya kudhulumu, kuua, kunyang'anya, lakini bado anajipa moyo, mimi siku yoyote nikiamua tu kubadilika, nabadilika totally, ninakuwa mtu wa kheri.
Anakupa moyo, maneno yake sometimes yanakuwa mazuri tu, lakini muongo atakufa na mambo yake, hawezi kubadilika, ila mwenyewe huwa anaona yuko hivyo, kajingikiwa na kujua kuongoka na kupotoka pia ni suala lililoko kwenye dhamana ya Allah. Kwa hiyo muombe Allah akusaidie, ausarifu moyo wako. Ukijiona una moyo mgumu, muombe akurekebishie moyo wako. Lakini ukijipa maneno ya ushujaa, siku nikiamua tu, hiyo siku haitofika katu, labda mauti ndio yanakuja ghafla na huwezi kufanya chochote. Hiyo ndo walakinna aktharahum yajhalun, bimaana walakinna akthara haulai almushrikina, lakini wengi wa hawa washirikina yajhaluna dhalika, wanajingikiwa na hilo. Ndo mwanachuoni Qurtubi akasema, At-Tabari, sio Qurtubi, Imamu At-Tabari amesema yajhaluna, wamejingikiwa, anna al-amra bimashiatillah, kwamba masala ya mwanadamu yako katika matakwa ya Allah. Wamejingikiwa kivipi? Yahsabuna, wanadhania watu, anna al-imana ilaihim, imani wanayo already. Yoyote ukimsambia mimi naamini, mimi muumini kuliko yeye, tena nimesoma sana mimi zamani, kwa hiyo imani tayari ninayo, wakati wowote nikiamua naitendea haki yake tu. Walkufra, na wanadhania ile kufru wanayoishi nayo pamoja na maasia, biaidihim, wanadhani kufru ni kitu walichokimiliki kwenye mikono yao. Hichi kitu mimi ninacho, wakati wote naweza nikabadilisha matumizi yake. Mata shau amanu, wanadhania siku yoyote watakapotaka wataamini, waende kwenye haki, wafanye ibada, wamche Mungu. Wanaongea kishujaa. Wa mata shau kafaru, na wanadhania kukufuru ni matakwa yao, wakitaka wakati wote wanaweza wakakufuru, wakafanya makosa. Anajihisi mtu mimi mwenyewe tu ni kuamua wakati wowote, mimi mtu wa peponi bwana, anasema hivyo, maneno mazuri tu. Walaisa al-amru kadhalika, hali ya kuwa jambo lenyewe haliko hivyo. Haya masala hayako kama unavyotamani mwenyewe. Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin, haiwi kama mnavyotaka nyinyi wenyewe, ila itakuwa kama alivyotaka Allah, Mola mlezi wa walimwengu. Dhalika biyadi la yu'minu minhum illa man hadaituhu, anasema Allah, haya masala yako kwenye dhamana yangu mimi muumba. Haamini mtu ila yule nitakayependa aamini, nitakayetaka aamini, na ninayetaka mimi aamini ni yule ambaye kaelekea kwenye imani. Sababu huanza mtu mwenyewe, halafu musabbib akathibitisha. Roho yako ukaiambia, ukainasihi iende upande wa haki, Allah analipenda hilo, hakuwekei vikwazo. Lakini roho yako unaiambia kila siku ikae kwenye batil, unaimba mdomoni kwamba siku yote nikiamua nitaenda kwenye haki, wakati suala la kuamua haliko kwako wewe, sio muamuzi, atake Allah. Kwa hiyo rudi uende kwa Allah umuombe, na sababu za kuomba uwe nazo, yani uonyeshe ishara ya kwamba unaomba kweli, hutanii, Allah atakupa hidayah. Kwa hiyo Allah anasema masala haya ya kuongoka na kupotoka, biyadi, ninayo mimi, nimeamiliki mimi. La yu'minu minhum, haamini yoyote katika viumbe wangu, illa man hadaituhu, isipokuwa yule niliyempa mimi hidaya. Nimeleta muongozo wangu, kaujali, kauthamini, basi huyo ndo ataongoka. Wawafaqtuhu, halafu ninamuwafikisha kukaa katika hiyo imani. Hadaituhu lahu, ninamuongoza kwenye imani. Wawafaqtuhu, na ninamuwafikisha. Wala yakfuru illa man khadhaltuhu, na hakufuru mtu isipokuwa yule ninayemtelekeza. Na anayemtelekeza Allah ni yule mwenyewe ambaye kachagua kufuru, kama aya niliyoisoma.
Ukielekea kwenye kufuru, Allah hukuacha uelekee huko. Khudhulan ni kutelekezwa, kuacha ukenda huko ulikokwenda. Kwa hiyo kasema Allah hivyo, wama yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, anayekwenda kinyume na mtume wangu baada ya uongofu kushakumbainikia, wayatabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia sio wanayopita waumini. Waumini anaona wanaenda kulia, yeye anaenda kushoto. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, mtu kama huyu mimi ninamwacha aelekee alikotaka mwenyewe. Kwa hiyo huko ndo kutelekezwa, si unaenda huko na ushaambiwa hakufai, basi nenda, mimi sikurudishi. Kwa hiyo salama yako urudi kwa yule yule Allah, umuombe, unyenyekee, yeye ndo anaweza kukurudisha, sio kwa maneno yako ya kishujaa, nitarudi tumie, mimi nitarudi. We una dhamana na hilo? Huna. Mimi siku yote nikiamua, hiyo siku utakayoamua itafika? Haifiki. Kwa hiyo urudi kwa yule yule. Hakufuru anayekufuru illa man khadhaltuhu, ila yule niliyemtelekeza, namuona anaenda kwenye kufuru nikamwacha kama alivyo, huyo ndo ambaye kapotea. Fa adlaltuhu, kwa maana hiyo nikimwacha aende kwenye kufuru, mimi nimemtelekeza na nikamwacha kwenye upotovu. Wakadhalika, naelewa ewe Mtume, kama hivi unavyoona ulivyo na maadui na wapinzani, ja'alna likulli nabiyin, kama hivi ndo nilivyojalia kwa kila nabii, kila mtume niliyemtuma kakutana na hali kama hii unakutana nayo wewe. Wakadhalika, kama hivyo, ja'alna likulli nabiyin, nimejalia kwa kila nabii aduwan, nimemwekea maadui. Wanasema wanawachuoni, ukiona unaishi katika haki, kheri, huna maadui, ujue huna ulichofanikiwa. Maana hakuna watu wa kheri, wazuri, waongofu kuliko mitume, na wao ndo wameishi kwenye shida kubwa na uadui mkubwa. Kwa hiyo ukiwa na maadui, watu hawakupendi, basi kidogo kuna siri ya kwamba una jambo la kheri ndani yako. Wakuchukie, wakuite majina mabaya, wakupinge, ndio utapata kidogo kujinoa, ukaonekana uko vizuri.